Katika kuondoa changamoto zinazowakabili wananchi, Baraza la Manispaa Magharibi A limefika maeneo ya Chuini Kigorofani na kuondosha taka zilizokuwa pembezoni mwa kisima, ambapo awali taka hizo zilitolewa ndani ya kisima hicho, hali ambayo inahatarisha afya za wananchi na watumiaji kwa ujumla. Akizungumza na vyombo vya habari, mkurugenzi msaidizi huduma za kijamii, mazingira, miundombinu, Ali Juma Machano, ambapo ametoa wito kwa wananchi kuimarisha usafi na kuacha kutia taka ndani ya kisima, kwani husababisha maradhi ya mlipuko katika jamii.
Kwa jina naitwa Ali Juma Machano, msaidizi mkurugenzi huduma za kijamii, mazingira, miundombinu, Baraza la Manispaa Magharibi. Elimu kwa wananchi na wito kwamba swala la usafi wa mazingira ni swala letu sote, kwa maana tusichafue mazingira haya, kwa sababu mwananchi anapoweka taka katika kisima, basi athari kubwa zinaweza kutokezea, kwa sababu taka zenyewe ni chafu chafu chafu, kwa sababu mna mapempas, mna mataka ya ndani. Kwa hivyo ni kero hiyo, inaweza kusababisha maradhi ya mlipuko, kipindupindu na vile vile kuharisha, kwa sababu yale maji ambayo yatatumiwa basi itakuwa ni athari kwa hiyo. Kwa hiyo tumekuja kuondoa hiyo.
Vile vile mkurugenzi huyo amesisitiza wananchi kuimarisha usafi katika maeneo yao na kuacha kutupa taka katika mitaro ili kuweka haiba nzuri ya mji wa Zanzibar na vile vile kujikinga na maradhi katika kipindi hichi cha mvua. Nao wananchi wamelishukuru Baraza la Manispaa Magharibi A kwa ushirikiano wao walouonesha kwa kwenda kuwasafishia kisima chao na kuwatolea taka ili kuweza kutumika tena pindi harakati za kukisafisha zitakapokamilika.
Mohamed Ali Hassan, mkazi wa Chuini Kigorofani, na nashukuru kwanza sana sana kwa ilivyoweza kushirikiana na wananchi katika hali hasa hii ya usafi tena wa maji, kwa sababu kilichotokea ni kwamba kisima kilikuwa kimetiwa taka nyingi. Kwa kusafisha kisima wamekifunga, taka hazimo tena. Kwa hiyo kilichobakia sisi wananchi tutakachokifanya kuisaidia serikali, tutasaidia kwenda ZAWA. ZAWA watakuja, watatoa fatwa yao kama tufanye kitu gani, chukua maji kwenda kuyapima. Wakishapima mpaka watuambie ZAWA maji tuyatumie kwa hali gani, wao ndio watatumia haya maji. Lakini na tunachokifanya sisi kingine, kwa sababu serikali imetusaidia, tutakuja kuweka tenki letu hapa wananchi waweze kutumia, ikiwezekana mchango mdogo mdogo tuweze kutumia kwa sababu ya mashine tu na mambo mengine. Lakini tunashukuru halmashauri manispaa yake kutufanyia hii utaratibu kusafisha kisima chetu.
Nikiripoti kutoka Baraza la Manispaa Magharibi A, Maua Abdallah.